Mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimiolaumoja RailaOdinga ameahidi mageuzi ya kiuchumi iwapo atachaguliwa kuongoza taifa hili wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Akiongea katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, Raila amesema atabadilisha taifa hili katika muda wa siku 100 baada ya kuchaguliwa iwapo atatwaa mamlaka.
Mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya RailaOdinga amepeleka kampeni zake katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, akiahidi kubadilisha taifa hili katika muda wa siku 100 iwapo atapatiwa fursa ya kuongoza taifa hili.
The first 100 days of Baba's government, mtaona tofauti kubwa zaidi. Ndio sababu nasema hii ni mapinduzi. Tunataka kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata haki yao.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM ameahidi kubadilisha masuala ya umma ya nchi hii.
Tutahakikisha kwamba wale ambaye walitolewa kwa mashamba yao wamepata makao yao sawa sawa. Sawa. Pili, tumeambiwa vile mambo ya hati ya kumiliki ardhi, title deeds, iko na shida mpaka wa leo. Ni aibu sana, miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka sasa bado Wakenya wako na shida ya title deeds. Hiyo ni shida, mambo ambayo tutakamilisha ndani ya miezi 6 tukishika hatamu ya utawala.
Kinyume na maoni ya wakosoaji wake ambao wanasema mpango wa utoaji shilingi 6,000 za kusaidia jamii kila mwezi hautawezekana, RailaOdinga amesisitiza kuwa ana mpango wa kutimiza ajenda yake kwa Wakenya.
Wale wanasema ati baba anadanganya watu, ati hakuna pesa, mwambie hao ya kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Pale hao jamaa wanapenya naye kila mara kwa mara na kuiba pesa zenyu, sio? Mtaziba hizo mianya zote, takuwa na pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango.
Viongozi walioandamana naye walimtaja kama mwanademokrasia wa kweli aliyehitimu kustawisha taifa hili.
Safari iliyoanza na Masinde Muliro na Jaramogi Oginga Odinga, hiyo safari haijakamilika. Safari ya Wamalwa Kijana iliyokwama haijakamilika. Leo nawauliza, mko tayari tukamilishe hiyo safari?
Mtu peke yake ambaye anaweza kubadilisha maisha ya Wakenya ni Raila Amolo. Kwa hivyo watu wangu, sisi tuliamua kule Kakamega, tuliamua sisi wote na nyinyi, ati tukifika tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga.
Khalid Abdullahi, Dira ya Magwiji.